Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, sehemu ya kupatia michezo na burudani ni hapa hapa. Badilika TV. Tupo na Malaika hapa. Mechi ya Simba imekwisha kutamatika kwa suluhu ya goli 1-1, lakini pamoja na red card ya Shomari Kapombe. Malaika, habari yako bwana?
Aise, habari yangu ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa. Sijui yeye mwandishi wa habari.
Niko poa kabisa kama unavyoniona. Ni kama mnyama ameanza kuzinduka usingizini, lakini dakika ni za jioni kabisa za lala salama.
Lakini ndugu mwandishi, kwanza umeanza kuwapa taarifa kwanza Watanzania wote wajue kwamba Malaika wa Simba, ukiondoa mpira, mimi shughuli zangu ni zipi? Mimi shughuli zangu ni kuwabandika kucha wanawake, kuwapaka rangi wanawake, nafanya huduma zote. Yani mwanamke akija kwangu atoki akiwa mbaya, anatoka akiwa mrembo. Kwa hiyo huduma za kucha, kubandika, kupaka rangi, builder, unga, vyote mnavifanya. Kwa hiyo karibuni sana. Au msimu wa Valentine Day natoa ofa kabisa, na ofa kabisa, ni ofa kabisa. Na hii ofa sio ya utani. Waambie kabisa natoa kabisa ofa. Waje Mwenge, wakishafika Mwenge wanipigie simu na waje niwatengeneze au niwapendezeshe.
Mwenge hapo.
Mwenge.
Mbona kama unataka kutupa kijembe hivi, unataka kusema kwamba kuna mashabiki wa Simba Sports Club ambao hawana kazi?
Wapo. Mashabiki wa Simba wasio na kazi wapo. Na ndio maana wanapewa yani kwamba viji visenti kidogo tu wanaenda kulopoka, wanaenda kumtukana tajiri bilionea.
Wanataka kusema wale walipewa kitu kidogo?
Kidogo sana, kidogo sana. Yaani shida ambayo hujui. Mimi na yani wako mimi, yani wale ninawajua tofauti wao wanavyonijua mimi.
Wanataka kusema njaa ni kali sana.
Na siku zote usiingie mkataba na mtu mwenye njaa. Yaani tafsiri ya Kiswahili kwamba wewe usiingie makubaliano na mkataba na maskini. Lazima atakuuza.
Bana, taarifa zinazosambaa hapa katikati wanasema kwamba katika wale wote waliofanya ule mkutano ni mmoja tu ndo ana kadi ya wanachama wa Simba Sports Club, wale wengine wote hawana.
Lakini mimi si niliwaambia? Mimi niliwaambia kwamba wale ambao wameitisha ile press wakasema kwamba wao eti kwamba hawamtaki tajiri mwekezaji bora kabisa katika nchi Mo Dewji. Nilikuambia kwamba wale sio wanachama pale wenye kadi pale wenye kadi nilikwambia kabisa Mnandi na sijamuona. Sio alikuwepo?
Mnandi alikuwepo na ndo mwenye kadi.
Ehe, na ndio maana nakwambia Mnandi ndo namfahamu vizuri, ndio mwenye kadi ya wanachama klabu ya Simba.
Yaani kitambo vita.
Yaani sio kitambo, yani ni Boni Yaia. Yule ukimwona mwembamba wa nje, yani wa nje lakini ndani yule pale mkubwa. Yule ndo anajua Simba.
Lakini sasa kama anajua Simba kwa nini aongee mambo kama yale?
Njaa. Kinachokuja kumgharimu ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu Mnandi Junior, yule Mnandi ni njaa ndio kitu ambacho kimemgharimu. Kwa hiyo light kama angekuwa na uchumi mzuri, angekuwa na kazi kama mimi, sawa? Mimi sitegemei kwamba mtu aje anionge shilingi 100,000, 200,000, 300,000 eti nianze kwamba niwatukane watu, niwatukane watu. Mimi situkani watu. Mimi mtu akitaka kunionga nipe mzigo wa maana. Na akinipa mzigo ajiandae, niseme au nisiseme?
Yaani unapokea mzigo na unamsema.
Na katika mtu ambaye kama Mangungu, yani mimi Mangungu hata aniite sasa hivi aende akanipe milioni 100.
Ndio.
Eti nimseme vizuri?
Ndio.
Akilai nakwambia kabisa ndugu Waislamu. Mimi Muislamu nakwambia ni dhambi, lakini hakilai Mangungu hata nipe milioni 100 hapa sasa hivi nimseme vizuri, si mseme ndio kwanza nitazidi kumkanyaga.
Milioni 100 unaichukua unaacha?
Naichukua milioni 100 na pia nampa vijembe, kwa sababu nikichukua milioni 100 alafu nikamsifia, namsifia muhovu, na mimi nitakuwa ni muhovu. Sisi Waislamu ukimbeba mtu muhovu nawe pia ni muhovu. Na wale wote ambao wamemsifia Mangungu kusema Mangungu apepewe, kuanzia Mangungu na wao waliosema Mangungu apepewe, wale wote ni wahovu, hawafai katika jamii.
Lakini Mangungu si apepewe, si unaona timu limeamka.
Kuna wakati mwandishi maswali yako ukiuliza, hebu yatafakari kwanza.
Timu imeamka. Si umeona hapo dhidi ya Petro.
Mwandishi, kuna swali ukiuliza, hebu tafakari kwanza. Mimi sihitaji kuniuliza maswali ya kipuuzi puuzi. Niseme tu ukweli. Huwezi kuniambia Simba imeamka wapi?
Yuko pungufu na kapata matokeo mbele ya Petro.
Matokeo gani kapata?
Suluhu.
Alafu
kiwango kinaongezeka sasa.
Yaani katika watu ambao na katika timu ambayo imeenda kulitia aibu taifa hili ni Simba. Na mimi nilishawaeleza wale wote ambao wameimba Mangungu apepewe, Mangungu apepewe. Tayari sasa tumeshakamilisha mchezo wetu wa 5, umebaki mchezo huu mmoja. Sawa. Waendelee kumwimbia mapambio Mangungu apepewe kwamba yeye ni kiongozi bora katika klabu ya Simba. Tumecheza michezo mitano, tuna pointi hizi 2. Ndio ni timu ya kwanza kutia aibu katika nchi. Timu namba 5 barani Afrika inacheza mechi 5 ina pointi 2. Who are you? Who are you by the way? Hamuiticha mimi, hamuiticha. Watu kuna wakati kifika lazima watu waseme ukweli. Simba sasa mwandishi habari ni bado. Na Simba mimi siwalaumu wachezaji. Mimi silaumu mchezaji wa Simba. Mimi Simba ninachowalaumu, ninalaumu viongozi. Shida Simba viongozi wale ndio hawafai. Yaani viongozi wa Simba katika sekta ya Mangungu wale hawafai. Yaani ni bora. Yaani ukiambiwa sawa ukutane na Mangungu na uende ukakutane na nani? Tuseme ukutane na Mangungu na uende jela ukae miezi miwili, bora uende jela. Simuelewi eh? Bora uende jela. Na hii hicho kitu lazima niwaeleze, Simba inaangamizwa na Mangungu. Na Mangungu haiko peke yake, ameliandaa genge lake, ndio wale ambao jana wameomba msamaha. Kwanza mwandishi, kuna kitu umenikumbusha. Wale wa jana ambao wameomba msamaha, wao wameomba msamaha kama kina nani?
Kama influencers.
Influencers katika engo ipi? Katika klabu wao wanatambulika na nani? Influencers hauna kadi ya chama. Influencers wapi? Nimeshangaa sana kuona watu genge fulani eti linainuka na kusema kwamba tulisikiliza upande mmoja, hatukusikiliza upande wa pili, upande wa pili ulikuwa ni mgumu. Nyinyi akina nani katika klabu ya Simba? Nikuombe mwenyekiti Magoli, namuomba Magoli, hawa watu washughulikiwe. Wameidhalilisha upande wa bodi. Yaani wale watu sio kuacha kabisa. Kwa sababu gani? Ni wahuni. Wewe mtu hauna kadi ya chama, wewe mtu ni upo upo tu hapa Dar es Salaam kwenye klabu ya Simba, hauna uongozi, hauna nini, unasema kwamba ulisikiza upande mmoja. Upande upi? Watu waambie. Namuomba Magoli, namuomba Magoli mwenyekiti, namuomba Magoli kwamba hawa watu wakamatwe, alafu wafinywe, wafinywe, yani wafinywe we, mpaka waseme. Magoli hao sikubali kuachia, ukiwaachia jeuri. Hata msamaha ambao wameomba, wanaomba msamaha kifedhuli fedhuli. Hawa kamateni, mwafinye mpaka waseme, yani mpaka waseme kwamba aliyewatuma ni nani, sawa, na wamepewa shilingi ngapi, sawa. Hiyo pesa ambayo wamepewa warudishe. Kama wamepewa pesa warudishe, au watuambie kwamba hiyo pesa kawapa nani. Na hiyo namuomba kabisa Magoli, na kuomba Magoli, na kuomba Mo Dewji, wewe ni mwekezaji bora, ni tajiri, ni bilionea, yaani wewe nchi inakutegemea. Hivi hawa vijana ambao wana mbele la nyuma, hawa sio wa kuachia. Usiwafunge, usiwafunge. Ile mwakamate, muwahadabishe, ili mradi wanyooke mpaka waseme ni nani aliyowatuma. Hawezi kutuharibia Simba yetu. Kuna watu huko mitaani huko mashabiki hawana uelewa, wanasema kwamba kweli Mo hafai. Tatizo la watu wachache ambao ni kikundi kidogodogo, na kuomba mwekezaji wetu, mwekezaji bora hujawahi kutokea katika nchi kwa Simba Sports Club, Mohamed Dewji, na kuomba Magoli mwenyekiti upande mwekezaji, na kuomba kamateni, kamateni hao watu hao, kamateni, mwapeni kibano mpaka waseme. Mimi nataka waseme nani aliwatuma, maana wasiposema kirusi Simba kiishi. Wasipobanwa hao wakasema vizuri, yani waseme vizuri, Wasipobanwa hao kirusi Simba hakiishi mpaka tuambie au atapike hiyo pesa ambayo aliyokula.